Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, naye Esma PlATNUMZ hapa kwenye sherehe, tunaweza kusema sherehe ya harusi ya Isdarin.
Wageni waalikwa, mnaweza mkaunga foleni.
Esma, mambo vipi?
Poa vipi?
Hongereni sana.
Asante.
Mwenzako kaolewa, unajisikiaje?
Mwenzangu kaolewa, nashukuru Mungu jamani, ameolewa kwa hatimaye Queen Darleen Hawa ameolewa.
Pia tutakuwa kata usiku wa leo tukisherehekea kwa pamoja
Bado zamu yako sasa.
Mimi jamani, wewe mi mgeni na ndoa?
ndugu jamaa na marafiki wa Queen Darleen na shemeji Isma.
Sasa hivi kuona
Ah, nako maka unapopenda zamu yangu utafikiri
Bila kusahau vijana
mliachana.
sijawahi kuolewa. Mimi nina ndoa, nimeolewa ndoa mbili ndugu yangu.
dada yetu Halima Kimwana.
Sina hata ugeni wa ndoa. Nimeolewa na Bataia, nikaolewa pia na Baba Taraji. Kwa hiyo ugeni wa ndoa hata sina.
Sasa hivi mmerudi Petit Imani.
Ehe.
Kwa nini mkirudiana na mlishaachana?
Kwa watu mkirudiana ndo muoane? Kwani ndio watu wakirudiana ndo basi hapo hapo waanze kuoana kweli jamani? Haiwezekani. Mungu akipenda taratibu taratibu, tukiona sasa hivi tumefikia kuoana basi tutaoana. Na muda ukisema jamani basi haviwezekani, kila mtu ashike njia yake, basi kila mtu atashika njia yake.
DJ jamani, DJ jamani, DJ jamani, karibuni sana.
Nini kiliwatenganisha sasa hivi, kwa nini mmerudi?
Kwenye maisha kuna mambo mengi, kwenye familia kuna mambo mengi, kwenye ndoa kuna vitu vingi, kuna binadamu. Labda niseme kuna binadamu kwenye mapenzi yetu, kwenye mapenzi siku zote kuna pia mpaka watu unafikia wameachana, basi kuna vitu vingi vinatokea. Kuna binadamu ambao wanatuzunguka, kuna vishawishi, kuna vitu vingi.
IST nambari 540 DQN imepata tatizo nje mwenye gari ya IST namba
Hivyo ndio vilisababisha mpaka tuachane. Na mimi na Petit tuliachana
540 DQN akaangalia usafiri wake au sawa.
ndoa, kwenye ndoa kabisa tuliachana. Na hisi labda hakuwa yeye, kuna watu ambao walikuwa wanamshawishi, unaelewa, unaweza ukaolewa alafu kuna watu wengine hawaamini kwamba wewe kweli Petit amemuoa Esma, haiwezekani. Kwa nini? Labda kuna mwingine anahisi labda ukiolewa naye labda uhuru wa kuwa yeye nafasi yake atakuwa hana, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye mapenzi na ambao watu ambao wanatuzunguka huwezi kujua. Kwa hiyo ni changamoto tu za kimaisha.
Kwa hiyo nani alikuwa tatizo?
Mi nimekwambia hivi kwenye maisha na
Au wewe?
no, yani kwenye maisha kuna changamoto, na changamoto usipokuwa na akili unaweza ukamwacha mwanamke wako unampenda au mwanaume wako unampenda kwa kusikiliza mtu. Kwanza kaa chini, fikiria, je, niko sahihi? Siku zote tunatakiwa kila mtu amue maamuzi yake. Unaona wewe kweli ni hapa, je, kweli huyu mtu mimi nampenda, basi why naachana naye? Unaelewa? Au huyu mtu vipi?
Juma Lokole na Lavalava mmeweza kupendezesha hii table, nawapongeza.
Yani hivyo. Lakini baadaye unakuwa unamfurahisha mtu, anakuachanisha na mtu wako, alafu yeye yuko vizuri na mahusiano yake, au yeye yuko happy, wewe hauko happy.
Lavalava yuko peke yake na Juma Lokole peke yake, ila kwa pamoja mme
Ndo katika maisha tuseme mimi na Petit huwaga ndo hivyo, tunachonganishwa na watu ambao yani wanaona okay, wanapenda sisi tuachane kwa manufaa yao wenyewe. Yeah.
Sasa hivi mmeligundua hiyo.
Ya, tumegundua na ndio maana hata tulivyorudiana hatujamshirikisha mtu, tulitana wenyewe. Wewe unalionaje? Na wewe unajisikiaje? Basi unaonaje kama tuliachana? Basi sasa hivi turudiane wenyewe, tuwa surprise, tu wajue kwamba tumerudiana, basi shughuli iendelee.
Nani alimfuata mwenzake wa kwanza?
Nakumbuka mara nyingi Petit huwaga akilewa huwaga ananifuataga, anani please, analia, atajichetua, atafanyaje nyumbani, atakuja nyumbani.
Penzi mahaba hayo.
Yes. Huwa yuko hivyo Petit akilewaga, huwaga akilewa huwa akiwa na stress zake lazima aje kwangu. Yani ili mradi tu hivyo. Lakini mwisho wa siku, yani kuna siku alikuwa na mwanamke wake huyo. Alikuwa anakuja sana dukani, labda anataka mtoto nini. Kwa hiyo nilikuwa kwanza mimi nilimchukulia kwanza kama mshikaji wangu. Ilifikia kipindi nilikuwa namuona huyu mshikaji tu. Unaelewa? Sababu ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo nilikuwa namchukulia. Kwa hiyo saa nyingine anaweza kaja, mambo uko poa, tutacheka, tutafurahi. Namuuliza, je, una furaha na ndoa yako? Naelewa. Akaniambia siko. Nikamwambia ha, Kwa nini jamani? Unatakiwa uenjoy, enjoy life. Maisha yenyewe ndo haya haya.
Basi niwajuze tu kwamba usiku wa leo tutakuwa na kibao kata, tutakuwa na singeli tofauti tofauti, kwa sababu pia
Enjoy, unaelewa, tukaongea tuka nini? Akaniambia mimi kweli nipo yani na mwanamke lakini siko happy hivyo na hivyo. Nikamwambia ndo maisha ndugu yangu, vumilia.
usiku wetu wa leo tumetembelewa na wasanii wa singeli, inaweza kuwa ni wote kama sio wachache.
Umeyatafuta utayapata. Na mara nyingi alikuwa akija anamwambia sikiliza, inabidi ujifunze, labda mimi Esma I'm sorry, nimeshajifunza vitu vingi, naomba turudiane.
Kwa hiyo dada yetu Mwanahawa anasema
Naambia wewe utajifunza kupitia, nitakuona umebadilika kupitia mwanamke mwingine.
wasanii hao wa singeli watatuburudisha wote kwa mdundo mmoja. Basi na wale ambao wanahitaji vijora vya kibao kata,
Naelewa? Kwa hiyo nilikuwa namwambia, kwa hiyo mara nyingi alikuwa akija ananiambia Esma, mimi naenda nyumbani saa hizi, siku hizi si yani nawahi nyumbani nini nini.
dada yetu Halima Kimwana, vijora vinapatikana kwake
Nikajua kuna kipindi nikasema huyu kweli amebadilika.
kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania.
Tukaonana club, nilikuwa mimi na mtu wangu na yeye alikuja na rafiki yake.
Karibuni sana.
Wakaanza kunifanyia mafujo, yani rafiki yangu yule mtu wangu nilokwenda naye wanatumana watu waje nikumpatie na Petit, yani zile mradi tu fujo tu, yani kwamba tumfanyia huyu mtu fujo. Kwa hiyo vilienda vikaenda, baadaye nikaja tukaonana. Tulionana kesho yake. Tulipoonana kesho yake tukaitana. Tulipoitana tukaambia sasa mnaonaje? Bwana sikiliza. Unajua vipi? Mimi na wewe tunapendana. Mimi nilimchana. Nikamwambia sikiliza, mimi na wewe tunapendana. Najua sana. Unanifanyia fujo, juzi umenifanyia fujo, nimekuona nini na nini. Akajichekesha. No, unajua Petit akiwaga mzima ajifanya sio. Nikamwambia nini babu? Basi yaishe. Tuache ugomvi kuanzia leo. Tukae tule watoto.
Kabisa.
Maisha yaendelee.
Maisha isha.
Tukaambia basi okay, tukaanza kuwekeana sasa limit. Wewe una furaha katika mapenzi yako? Akaniambia mimi sina. Na mimi akaniuliza una furaha? Nikamwambia mimi sina furaha yoyote. Akaniambia basi okay, sikiliza. Basi tukapanga sasa, tukasema sasa sisi tuko na wapenzi na tuko wapenzi wetu tuko nao kinoma noma, yani kuna mainsta manini. Kilichobakia tuwape wiki hizo mbili. Kila mtu amwache mpenzi wake. Yaani kila mtu atafute sababu kiupande wake huko. Kwa hiyo ndo tukaanza hivyo, mara mwingine unamtafutia mwenzio sababu, mara hajakujibu message, mara babu we, endelea na maisha yako. Hivyo tukaachana.
Ghafla picha zenu hizo.
Tukaachana sasa, kila mtu akaachana na mtu wake, tukaambizana kwamba okay, mimi nimeshaachana na mtu wangu. Mimi nilianza. Nikamwambia sikiliza, mimi nishaachana na mtu wangu. Naye akaachana na mtu wake. Tukasema sasa ili tusijistress, mimi nataka, nilikuwa na plan ya kwenda South Africa kwa nini? Naye akasema mimi mwenyewe nataka niende South Africa. Nikamwambia basi kama vipi, twende tukatoe stress zetu South. Ndio tukaenda South. Mapenzi ndo akanoga huko nini nini nini. Na kitu kimoja, mtu mmoja huaga ndo anatusuluhisha. Huaga akijaga Bongo lazima atusuluhishe. Mkaka mmoja hivi rafiki yake na Petit anaitwa Tito, Press Tito. Yule sijui mchawi.
Akamaliza.
Yaani yule akijaga tu lazima nakumbuka mara ya kwanza yeye ndo alitusuluhisha tukarudiana. Na hii pia mara ya pili labda nisingemuona, nisingeonana naye klabu pia hata tusingesuluhishana. Lakini yeye ndio kesho yake alinitafuta, mama watoto, huaga ananitaga mama watoto, mama watoto uko wapi? Nikamwambia niko hospitali, wakanifuata hospitali. Na ndio hapo tukaongea ongea, yakaishaga.
Lakini by the way, labda Petit kuna watu wanamchukulia tofauti. Ni mwanaume wa namna gani? Kwa sababu labda wewe ndio unajua upekee wake.
Mke wangu jamani.
Yaani
Ni mwanaume wa namna gani? Labda wewe ndio unajua upekee wake.
Petit ni ana mambo yake, lakini Petit ni mwanaume ambaye hata kama ana ata fight kwa ajili yako. Yaani kwamba hapendi kukuona uwe una stress labda, unaelewa? Yaani ni mwanaume ambaye mimi nimezunguka ndio, lakini sijaona mwanaume ambaye kuna vitabia, lazima utapata mwanaume ambaye tabia zenu zinaoana hivi. Kwa hiyo mimi nahisi Petit, mimi na Petit tabia zetu zinaendana kwa sababu mimi nikiwa na Petit tunafanya vitu ambavyo yani tuko comfortable kabisa. Kila mtu yuko comfortable. Wewe. Yaani kwamba kila mtu anakuwa comfortable na mwenzie. Ni hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Petit watu hawavielewi. Petit anapenda watoto wangu, abagui, kwa sababu angekuwa mwanaume mwingine nilivyokuwa na mtoto wake angembagua mtoto wangu, lakini huwezi kuamini hata tulivyoachana alikuwa bado yuko na Taraji, Taia.
Nadhani utaratibu wa kupiga picha utafanyika rasmi. Kwa sababu tukifanya hivyo atashindwa kuwa Uko vizuri zaidi.
Hata tulivyoachana alikuwa bado yuko na Taia na alikuwa anampenda na mapenzi yake yalikuwa ndo yale yale.
Juma Lokole, hii ni njia ambayo tunaitumia mara kwa mara.
Hakuwahi kuyapunguza kwa sababu ana mwanamke mwingine au vipi, hapana. Kwa hiyo hicho pia kilinifanya sasa mimi yani, afu pia nje kumejaa kama alivyosema ya anti, kila mtu ana mwenyewe. Hivyo wewe uwe na mwanaume ndio mwanaume wako, alafu uende kwa mwanaume mwingine wewe uwe mwanamke wa nje. Kweli jamani, nje kumejaa. Na Petit uwaga ni mwanaume ambaye anakuthamini. Yaani kwamba huyu mimi mwanamke wangu, yani kwamba awe hana, awe anacho, atafight, atakupa. Yaani kwamba mimi ni Petit, watu wanasema kwamba sijui kibenteni, sijui kinini. Sio kwangu. Sio kwangu.
Kabisa.
Wallahi nakwambia. Petit mimi sio kwangu. Mimi Petit akija kwangu, yeye ndo ana fight kwa ajili yangu. Yes.
Kabisa. Mbona?
Yeah, kweli yeye ndo ana fight kwa ajili yangu. So mimi ni fight kwa ajili yake. Yaani yeye ndo anakuwa, yani kwamba piga huwa garagaza. Ata fight huko, atapiga micho, fanya chochote anachoweza. Kama ni kodi ya nyumba atalipa, kama mavyakula nyumbani atajaza mavyakula, kama sijui una simu labda kimepasuka, unaelewa kisimu kimepasuka. Mimi alikuja nilikuwa na simu nyingine. Sasa hivi kanunulia simu hapa mpya. Yeah. Note 10.
Mambo wanaume.
Kwa hiyo yani kwamba mimi kwa Petit sijawahi kujilaumu kuwa naye. Lakini kwa watu wengine naona vitu vinaenda tofauti, lakini kwangu mimi sijawahi kuwa Petit akawa eti kibenteni changu, kwa sababu mimi nikiwa na Petit waga niko comfortable. Sina pesa, yani saa nyingine hata kazi naweza nikafanya, lakini na hela, lakini nitampigia Petit vitu fulani fulani vimeisha, Petit hivi na hivi na hivi, na akija anaweza kuambia vipi humu ndani vipi. Kama leo ameamka ndani, ameamka anauliza dada, vyakula vipi, kuna vitu vimepungua ndani. Ni kwamba anafanyaga shopping, anaendaga sokoni mwenyewe, ananunua kila kitu ya. Lakini kwa wengine, sasa ngoja nikwambie kitu. Wewe mwanamume unamtongoza, mwanaume atongozwi, mwanaume unamtongoza. Au mtongozi, mwanaume anakutongoza, na ukimtongoza na mwisho wa siku anakuchuna. Kwa hiyo mimi siwalaumu hao watu wanaochuna huko.
Kuna watu wanachuna, umesikia?
Mimi silaumu, yani waache tu achune. Sababu wenyewe wanamtongoza, wanashoboka wenyewe. Sasa tushoboki. Sisi tunaletewa.
Sasa unafikiri kama anawachuna kwani anawapa nini sasa?
We, sasa hivi hawezi kufanya hivyo vitu.
Sasa unamruhusu aje?
No, nimesema mwanzo huko mbele ya safari, huko nyuma.
Sahihi.
Lakini sio sasa hivi.
Kama mbali.
Sasa hivi password yake ninayo, password yangu anayo.
Kila sasa hivi mnashare password?
Sasa hivi alisema mimi naanza maisha mapya Esma, sitaki tena stress, sitaki nini, sitaki nini. Password yangu yapo, kila kitu jibu. Walikuja upande wa pili kule. Walikuja, nakumbuka dada yake katoka Mbeya, nimeona message zake. Dada yake wa Mbeya alipiga simu sana, katuma ma message sana na nimemjibu mimi mwenyewe. Nikamwambia jamani, huko tayari kashavuka. Sasa hivi amerudi kwa mama watoto.
Tuchangamke foleni, tuchangamke tuchangamke.
Alilalamika, afu kitu kilichoniudhi.
Watu watakufa na njaa.
Mapenzi yakiisha basi kubalini. So mnasema oh, hamna mwanamke anayekupenda zaidi ya
Ukiachwa achiki.
wao sasa wanalia, oh, huko ulipoenda huyu hakupendi, anakupotezea muda. Mwanamke anayekupenda ni mtu fulani tu au wengine.
Manuel Kolo amechukua.
Sasa mwanamke anampenda si angezaa naye siku zote, nimemwachia mwaka mzima, mbona hajazaa naye?
Lokole atumie kilevi jamani, msije mkasema oh kachangamka na nini.
Yani kuna vitu vingi.
Ni yeye kama yeye.
Mimi nikaona mbona mambo yanakuwa mengi, nikawatumia message na mimi. Kama wamepiga sana, wanataka kusuluhishana, sijui oh, huko analia, hawezi kula, sijui nini na nini. Jamani, jamani mambo mengi. Mimi nikamwambia jamani, muda huu sasa hivi tulieni. Kama hivyo vidonge tawapeni panado mtakunywa. Lakini huu muda sasa hivi banda limerudi. Wanakwambia nini?
Ukitaka habari nasibu ni mimi na mke wangu ndio tunataka tupige picha.
Kifaranga kimerudi ndani. Kwa hiyo jamani, kama mnasema hapendwi, awe anapendwa, awe anapendwi, kasharudi.
Tanisamehe kwa hiyo.
Kwa hiyo jamani, kaeni pembeni, msilie sana.
Changamka upate pale.
Yule dada, yule dada, yule bibi, yule nani wa Mbeya, ngoja nikwambie.
Upate MC.
Mke wa mtu, mke wa mtu
Yule Juma, yule nani wa Mbeya vipi?
Upate MC huyu mtayarishe.
Nilikuwa nawadisia ile message za Mbeya, yule dada alikuwa analia lia, oh, unajua hakupendi, huyo dada amerudi, hakupendi, anayekupenda ni yule nani.
Shamte bodi, shamte bodi pia upate.
Alitaka kunini kuchomwa betri. Kakutana na mwamba.
Kuchomwa beti.
Pigo hili basi shughuli imeisha.
Moja.
Aliomba msamaha yule bibi.
Eh, aliomba msamaha. Tulimaliza hapo hapo kesi.
Aliomba msamaha nakumbuka.
By the way, sasa hivi nasema mama Kijacho.
Ah, lolote linawezekana.
Sema.
Inawezekana pia.
Nguo pana pana hii haionyeshi mambo.
Ndio maana unavaa
Bila kusahau Kijola kinapatikana kwa dada Halima Kimwana kwa shilingi 10,000 tu.
Hongera.
Haya, asante.
Faster faster hii.
Ndio. Na wakati burudani
Hata hivyo nilikuwa nahitaji pia mtoto mwingine.
Wa kiume.
tuburudisha mabibi na mabwana, ndugu jamaa.
Wewe yoyote akija inshallah.
Ah, tunataka nenda kwenye point.
Wa kiume.
Halima unatafutwa uonekane,
Go straight to the point.
Yani yoyote akija.
dada.